Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bana ameweza kuposti picha zake hapa kama tatu hivi na akiwa amependeza sana kwenye muonekano fulani hivi, dada mwenye shape lake au paja kama upaja, afu yuko kwenye kipensi. Na anasema kwamba yeye mwaka huu 2022 anataka kuwa tofauti na miaka yote ambayo imepita. Anataka kuwa mwanamke ambaye hataki madrama, hataki tena kusemwa na watu, japokuwa huwezi kuwazuia. Watu wakiamua kusema na kusema tu, no matter what. Kwa hiyo watakuongea wewe, hata kama ukijifanya ukaishi msituni watakusema tu, unajua. Lakini anasema kwamba mwaka huu, mwaka jana 2021 ulikuwa ni mwaka mbaya kwake. Tunakumbuka alipata changamoto nyingi, ameingia kwenye mahusiano na Harmonize, mara akaachana na Harmonize, mara ikawa ni mambo yalikuwa ni mengi sana kiukweli. Lakini this time anakwambia anataka awe tofauti kabisa. Sasa amekuja kupost na kusema kwamba forever humble because what God gives he can also take, kwamba kuwa mpole siku zote kwa sababu alichokupa Mwenyezi Mungu anaweza akakichukua pia. Kwa endelea kuwa mnyenyekevu na usijikute sana. Unajua kuna wale ambao unajikuta mtu amepata kitu alafu anaanza kunyanyasa watu, anaanza kusema watu wenzake. Kwa hiyo unajisahau kwamba hata hicho ulichopewa Mwenyezi Mungu akupatia tu kama kukupima, alafu unajikuta unaanza kunyanyasa watu kupitia mali zako ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kuzichukua muda wowote. Kwa hapa nakwambia kwamba Kajala anasema kwamba siku zote kuwa humble, kuwa mpole, kuwa mstaarabu, kwa sababu alichokupa Mwenyezi Mungu anaweza akakichukua pia. Kwa hiyo ishi kwa kutulia. Wewe akaja kusema kama mamake na Rayvanny tunakuona kwenye ubora wako. Wanasema kwamba du, hicho kipenzi nimekielewa sana mama, umependeza. Huyu anasema kwamba my boss dada ni tamu sana hili likajala kwa aisee, unafaa sana kuwa mke wa Mea. Mea gani tena jamani? Mea si ni mea wake na Dida au Mea wa mji gani? Wanasema kwamba Mama Paula hoyo, tunakuona. Wanasema kasha ishaanza kutukana hapa. Wanasema kwamba Kajala jamani, yani duniani kuna watu wamebarikiwa na vitu vizuri kila kitu na kila kitu. Kajala yani yuko simple alafu hana noma na mtu wa kulungwa. Nyie mnasemaje jamani kuhusiana na mwanamke huyu? Kwamba ni mwanamke ambaye amebarikiwa na kila kitu, ana uzuri, kabarikiwa pia ni mpole, mkarimu, wanamuongea watu yeye ajibu kwa kutukana, yuko humble kiukweli mdada huyu. Unasema kwamba mama mapinduzi na utamu. Okay. Anasema kwamba eti wanamuita bibi. Mwanamke huyu ni bibi kweli? Jamani tumieni akili. Walokuwa wanamsema kwamba kashazeeka sio huyu jamani, labda mtafute Kajala mwingine ambaye kazeeka. Huyu anasema kwamba kazuri sana ise. Anasema tulia, tulia bidada, huachwi kujimwambafai muone. Tulia dada, huachwi kujimwambafai, sio huachi kwa maana. Wanasema kwamba mama la mama, mamake Paula, mama mkwe wake Rayvanny kwenye ubora wake. Wanasema kwamba du, kweli ni halali Harmonize aumie kwa mwanamke huyu, limeumbika sana lidada. Ni halali Harmonize aimbe nyimbo zote za kulialia kwa sababu mwanamke huyu hachuji, kila siku anazidi kuwa mpya, ni wa moto sana, ni wa moto kila kukicha. Unasema kwamba we mama, hebu fanya ibada, vaa vizuri, na Uislamu ndo dini ya haki. Silimu uwe Muislamu na uwe safi kutoka dhambini. Jamani, kwanza kampeni za dini hapa kwamba silimu uwe Muislamu na Uislamu ndo dini ya haki. Wanasema kwamba ila kiukweli mtu mweusi Konde Boy alikuwa anakufaidi sana. Hata kuachana naye inaonekana anaumia, maana si kwa hiyo mnyama nyama ya kutosha, si kwa mnyama nyama hiyo. Sema Kajala nakupenda sana wewe mwanamke, nakupenda mno. Wanasema love you mom, wewe ni wa moto sana. Wanasema kwamba nakuelewa Mama P, Mama Paula watu, Mama Paula wetu. Wanasema da, hili jike huwa nalielewa sana, hata kama ana mapungufu, ila tu ni kama binadamu wengine, kama ambavyo binadamu hatujakamilika, basi na yeye hajakamilika hivyo hivyo. Lakini kwenye ngo zingine huyu mwanamke ni kiboko, huyu mwanamke ni moto. Wanasema kama Shem du upo vizuri sana ise. Wanasema mama aise, asema kweli wewe ni zaidi ya mwanamke, nakupenda mrembo wangu. Wanasema kwamba Harmonize arudi kwa Kajala, achana na huyo Biliana, njoo mcheki mali, njoo cheki mali safi iliyopendeza.
Yani mwanamke kaumbika, shape lipo, halafu ni Mtanzania. Kwa nataka hadi awe Mkongo ndo Harmonize arudi. Wasema kwamba ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu aise, mwanamke ni mzuri sana. Wasema kwamba mama mkwe tunakupenda sana. Mama mkwe wake Rayvanny, mama mkwe wake Rayvanny tunampenda sana. Kwa hiyo na sisi pia mama mkwe wetu naye pia na sisi pia tutamuita mama mkwe kwa sababu Rayvanny ni kijana mwenzetu. Wasema jamani, dada Kajala naomba hiyo pensi basi na mimi nivae. Wasema kwamba bila aibu ukatangaza aise, kwamba bila aibu ukatangaza maumbile ya mwanaume uliokuwa unalala naye mbele ya mkwe wako Rayvanny, na akakusaidia na akasaidia kuposti. Hamna hata akili, familia imejaa. Jamani. Nasema wewe ni mpole tena mzuri, ila kwa Harmonize ulifanya revenge. Na Mkristo sio hivyo. Wakristo huwa tufanye revenge kiasi hicho, mkasahau kwamba ninyi ni Wakristo, mkafanya mambo ya ajabu sana kumwaibisha mwanaume mwenzenu, mwanaume ambaye ulikuwa unalala naye. Hii itakutesa sana miaka yote yako. Kwamba kufanya vile Paula alichokifanya, kwa sababu nasema ni Paula kwa sababu zile video zilianza kuonekana kwa Paula, kwa hiyo inaonekana Paula ndo alifanya hivyo kwa makusudi. Sasa dada Kajala nakubali sana. Wanasema pata wanasema kwamba toto zuri sana, hapana zeeka wewe, uko vizuri sana kweli, hazeeki. Nimekumbuka kale kawimbo ka Tembo, abarikiwa sana, best song ya mwaka. Hiyo nyimbo ni hatari kweli, mwanamke wewe utazeeka, utabaki hivyo hivyo. Wanasema kwamba love you Mama P, wanasema kwamba cute role model wetu, role model wangu nakupenda sana. Wanasema kwamba amen, tell them, waambie wasijikute wanajua maisha wakati Wakenesi hapa anajaribu kuelezea caption ya kwamba usijikute wewe ishi kistaarabu kwa sababu huwezi kujua aliyekupa Mwenyezi Mungu anaweza kunyang'anya siku moja. Kwa hiyo inabidi sometime uwe humble siku zote, aliyekupa anaweza kunyang'anya siku yoyote akitaka. Unasema kwamba nakupenda mama yake Paula Frida Kajala, beautiful Mama P, mrembo wangu wa muda wote. Unasema ulinoga sana ulivyokuwa Mama Zuu. Aisee, kweli wasanii hawaaminiki hata kidogo, kwamba ulinoga sana ulipokuwa ni Mama Zuu, mamake na Zuu, mtoto wa Harmonize, kwamba kipindi kile anatembea na Kazuu amekabeba, alikuwa ananoga sana, lakini ndio hivyo wasanii hawaaminiki. Unasema kwamba Kajala njoo ni box basi, kuna vitu nataka tujenge mimi na wewe. Wanasema kwamba mdangaji yupo tupo kazini. Okay jamani, ambaye amewahi ona caption ya Kiswahili kwa huyu dada, naombeni basi aniambie. Naona caption zake zote huwa ni za Kiingereza. Jamani, aliyewahi kuona caption ya Kiswahili anieleze kwa ni alini na iko sehemu gani. Wanasema madam mwenye bara lake mjini ni wewe pekee na shape lako lilomdatisha Konde Boy. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kushina taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.